Mimi Siriel Shahidi Mchembe, mkuu wa wilaya ya Handeni, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ninayo heshima na unyenyekevu kukukabidhi dada Foibe hati miliki ya kimila katika eneo hili la Msomera, ambapo ardhi yako ina nyumba lakini pia ina ukubwa wa ekari 2.5, vile vile ekari 5 kwa ajili ya kilimo na ekari nyingine kwa ajili ya mifugo. Karibu sana Msomera. Asante sana.
Ni mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, akifanya makabidhiano ya hati ya kumiliki ardhi kwa jumla ya kaya 27 kutoka Ngorongoro zilizohamia wilayani humo katika kijiji cha Msomera. Na baada ya makabidhiano hayo akaongea na wananchi hao na kusema.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwaga mahela hapa. Tumejenga shule ya sekondari inaitwa Msomera Secondary School, lakini tumejenga shule ya msingi inaitwa Samia Suluhu Hassan shule ya msingi. Wote mliokuja lazima watoto wenu wasome. Hiyo naomba tuelewane mapema. Lakini tumeletewa milioni 50, zahanati imekarabatiwa safi, lakini tumejenga jengo zuri la mama kujifungulia. Hatutaki mama aje hapa ajifungue alafu tupoteze mtoto au mama apate shida.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Thelote amesema tayari walimu 8 wameshapangiwa kwenye shule hizo kwa ajili ya kuanza kufundisha. Pia baadhi ya vifaa muhimu kama vitabu na madawati vipo kwenye shule husika.
Tumeshaleta walimu watatu kwa shule ya msingi hapa Samia Suluhu Hassan, hii shule mpya ya msingi Msomera, lakini tayari pia kule katika shule ya sekondari, kwa sababu idadi bado sio kubwa ya wanafunzi, tayari tumeshapeleka walimu wawili. Na kwa upande huu wa shule ya msingi hapa tumemleta mwalimu mkuu wa shule, lakini pia tumemleta mwalimu mmoja ambaye yeye anafundisha masomo yote, lakini amejikita zaidi kwenye ile KK, kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Amepata mafunzo mazuri, kwa tunaamini hata wale wenzetu wanaokuja kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wakifika hapa basi wataweza kupata elimu iliyokuwa bora kama ilivyokusudiwa.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda ameongeza kuwa wanaangalia utaratibu wa baadaye Msomera iwe kijiji au kitongoji ambapo kutakuwa na uongozi wake binafsi kama TAMISEMI ukikubali, kwani wananchi hao ni wengi.
Tutaomba kwa wenzetu TAMISEMI kwenye serikali za mitaa, ikiwezekana basi nao hapa tuwape pawe na kijiji, yani kijiji au kitongoji cha wenzetu hawa, ndugu zetu hawa wafugaji, ili nao wawe na uongozi wao, kwa sababu hao ndugu zetu wao wana malaibana, akiongea mmoja wao basi wote wanafuata.
Mkazi kutoka Ngorongoro Emmanuel Saitoti amesema kuwa ni kweli wamekabidhiwa hati hizo na kuishukuru serikali kwa kutoa gharama mbalimbali ikiwemo kuwasafirisha wao na mali zao ikiwemo mifugo hadi kufika kijijini hapo.
Kwa niaba ya wenzangu ambao tumefika hapa, tunashukuru sana sana sana, na tunapenda tu kusema kwamba kweli tumeamini tuko kwenye serikali ya mama, kwa sababu tumeona mama ambavyo anatulea. Ametukumbuka na sisi, ametuleta huku, ametukabidhi kama unavyoona nyumba, shamba, mazingira ni mazuri, tumekuta miundombinu yote imekamilika, iko sawa kabisa. Kwa kweli tunashukuru sana, na tuseme tu tunashukuru sana na tuna imani na mama, tuna imani tu atakuja ndugu zetu wengine wengi, ni mwanzo tu. Tuseme tu tunashukuru. Yani I'm speechless, niko speechless, hata sijui nisemeje kwa furaha.
Kutoka hapa shule ya msingi Samia Suluhu Hassan iliyopo kijiji cha Msomera, kata ya Misima, wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.